Katika maisha yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tukaingia kwa neno la Mungu mchana huu wa leo, na nimekuwa nikiongea juu ya patience. Hiyo ni kuanzia, nafikiri leo itakuwa ni part 3. Sana sana imekuwa nikihubiri katikati ya week, that is on Thursdays, na leo tu utaniruhusu pia niendelee na hiyo sehemu. Bwana asifiwe sana. Na niseme ya kwamba patience is the ability to wait. Patience is the ability to wait or to continue doing something or continue doing something regardless of difficulties and afflictions you are facing. Kwa hivyo patience au subira ni hali ya kugojea, unasubiri, na katika kusubiri kwako kuna mambo unapitia. So kuna jambo unagojea lifanyike, lakini unapongojea kuna mambo ambayo unapitishwa au kuna mambo ambayo unapitia, na hiyo haiondoi imani yako katika kugoja. Hiyo ndio patience. Amen. Na nikasema ya kwamba patience is a fruit of the Holy Spirit. Subira au uvumilivu, lakini tunaita uvumilivu, kustahimili, that is long suffering, perseverance, patience. Hii yote nasema kwamba ni tunda la Roho Mtakatifu. So aliyejazwa na Roho Mtakatifu ni vizuri pia tunda hili lionekane la patience. So patience, ukisoma katika Galatians, that is Galatians chapter 5 verses 22 and verses 23. Wagalatia 5 mstari wa 22 na mstari wa 23, napeana juu yale matunda 9. Nasema ya kwamba inasema hii matunda inaanza, moja ni love, joy, peace, patience. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ya nne. And then inaendelea na hayo mengine, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self-control. So haya matunda yote na hii iliko katika lile tunda, matunda ya Roho Mtakatifu 9. So ni vizuri tunapokuwa na patience. Na nimesema kwamba patience ni hali ya kugojea. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Thursday nikapeana point 2, the benefits ya hali ya kungojea, faida ya inayozaliwa na kungojea. Na nikasema ya kwamba it builds a strong healthy relationship with the people. Inakuwezesha kujenga uhusiano mzuri na watu unapokuwa patient. Ni ya kwamba una uwezo wa kuweza kuvumiliana na watu na ukaweza kutengeneza uhusiano mzuri na watu. Hiyo ni hali ya kwamba even people feel comfortable with you, kwa sababu wewe hujakuwa mtu wa kuzusha, unakuwa na huo utulivu. Na ya pili nikasema ya kwamba you can focus and work on a long term goal slowly by slowly. Nikasema ya kwamba katika uvumilivu inakusaidia, unaweza ukawa na maono ya mbali, unaweza kupanga jambo. Saa hii tuko 2025 na ukasema ya kwamba by 2030 nitakuwa nimefikia hapa. Kitambo ufikie hapo, kuna mambo, kuna mikakati umejipangia. Pengine project unasema ya kwamba ikifika wakati huu nitaanzisha project fulani, basi pengine utafungua account mahali na useme hii kila mwezi nitakuwa nikiweka kiwango hii. And to go with that consistency, nataka nikuambia kwamba sio rahisi, kwa sababu kuna mambo itakuwa ikizuka huku katikati yanayohitaji, yanataka kudistract hiyo huo mtiririko ambao uko nao. Kwa hivyo ni ya kwamba usipokuwa na hali ya patience, basi unakuta ya kwamba umeondoka kwenye kile ambao umekusudia kuweza kufanya. Lakini with the patience, yeah? Hallelujah. So with the patience unaweza ukangojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchana wa leo ningetaka nikaweze kuingia kwa jambo lingine kuhusu patience.
Nataka niongee juu ya subtitle ambayo nimeipatia Root Cause for Impatient, mambo inayosababisha hali ya kutovumilia au hali ya kuto kustahimili. Root cause for impatience, mambo inayosababisha tusiweze kuwa na hali ya kuvumilia. Na niseme ya kwamba nimejua kwamba tunapokuwa wavumilivu, una uwezo wa kuenda mbali, una uwezo wa kufanya mambo makuu. Na nikasema katika kitabu cha Zaburi ya 40 mstari wa kwanza inasema ya kwamba I waited upon the Lord patiently. Mimi nilimngojea Bwana kwa zaburi, nikamlilia Mungu na akasikia kilio changu. So Mungu alipoona ile patience ambao mwandishi wa Zaburi aliyokuwa nayo ilisababisha, kwa sababu niseme ya kwamba patience is a character of God. Uvumilivu pia ni tabia ya Mungu, na sisi tunastahili tukaweze kuiga hiyo tabia. Na mchana wa leo ndio nataka niongee na wewe kuhusu being impatient, hali hiyo ya kukosa kuwa na moyo wa kungojea na kustahimili. Moja, one of the root cause nimeipatia over expectations. Over expectations, hali ya kuwa na matarajio ambao ni makubwa sana, matarajio ambao labda inazidi uwezo wako, matarajio ambayo imekubeba sana. So which means ya kwamba najua katika tunda la Roho Mtakatifu inaongea juu ya self control. Bwana asifiwe sana. So kuna mambo ya kiasi. So usipokuwa na kiasi, kuna mambo unaweza ukafanya na hizo over expectations, hali ya kuwa na matarajio ambayo yamezidi. Na niseme hivi, tunapokuwa na matarajio ambayo yamezidi na yakose kutimia na yakose kwenda vile tulitaka, saa zingine utakuta kuvumiliana na hiyo hali itakuwa ni ngumu. Either kuna mambo utaongea na ionyeshe kwamba huu ni mtu ambaye amekata tamaa, huu ni mtu ambaye ameshoka, huu ni mtu ambaye amelemewa. So kuna mambo ambayo utaanza labda kuongea, kuna mambo ambayo labda utaanza kufanya, na nikasema ya kwamba this can lead to wrong response. Ya kwamba inaweza ikatuongoza kufanya mambo ambao sio ya sawa, ambao yatatuondoa, ambao yatatupotosha, ambao itasababisha hata CV yako inaweza ikaharibika. Maana kuna hatua utachukua kwa sababu ulikuwa na matarajio makubwa sana ambayo yamezidi kipimo. So mambo haya yalipokosa kutimia, kuna uwezekano ukasikia kwamba umeshuka chini sana, umeishiwa na nguvu, uwezekano wa kukata tamaa ni karibu sana. So ninasema ya kwamba unaweza ukawa na response isiyo nzuri na itasababisha saa zingine unakuwa na ghadhabu au unakuwa na hasira. Amen. Kwa sababu mambo haya hayajatimia, hata labda ukaanza kulaumu watu wengine. Na mtu anapokuwa na hasira, kuna uwezekano wa kutamka maneno yasiyo ya sawa. Na saa zingine kama mambo haijaenda vile ulikuwa unataka, kuna uwezekano saa zingine labda hata mtu akaanza kuongea uongo, akijaribu kujifunika funika na mambo haya, akajaribu kuonyesha kwamba ni kama hakuna kitu kimefanyika, lakini ya kwamba mtu huyu anaumia. Na saa zingine nimesema ya kwamba unaweza kuwa na hurtful words and actions. Unaweza ukawa na maneno ambayo inaumiza. Pengine kama ni mtu labda mlikuwa mnashirikiana, au pengine kuna jinsi ulikuwa umeelezea watu vile mambo yako ya mambo yako vile sasa yako na vile mambo itafanyika na ikakosa kufanyika kwa sababu ulikuwa umeweka matarajio ya juu sana, haikutimia. Basi ni kwamba watu watakuwa na maswali, na wewe sasa utakapokuwa una respond, saa zingine unaachia hiyo naita hurtful words, maneno ya kujeruhi mioyo ya watu. Hurtful words, maneno ambayo ina hurt, maneno ambayo labda imejaa shuki. Kuna uwezekano wa kusema mambo yale. So ndipo nasema ya kwamba saa zingine inastahili tukaweze kuvumiliana na mambo haya. Amen. Bwana asifiwe sana.
Sijui kama ninaeleweka mpaka hapo. Ninaongea juu ya root cause of impatience, hali ya kutokuwa na uvumilivu. Nimesema ya kwamba kuna uwezekano kwa sababu ya hiyo over expectation, matarajio makubwa, isipotimia ukawa na ghadhabu, ukaongea vibaya, ukajibu watu vibaya, ukafanya vitendo ambao haviko sawa. Lakini nataka niseme ya kwamba katika maisha na tunapoishi na watu, au niseme hivi ya kwamba pengine ulikuwa na mtoto wako, ulikuwa na matarajio makubwa sana na yeye, labda kuna shule umempeleka shule labda ya kiwango cha juu, na pengine akakosa kufanya vile ulikuwa unatarajia atafanya, akakosa kufikisha mahali ulikuwa unajua kwamba hata wale wengine ambao walikuwa hapo mtaani walikuwa wanakompiti na yeye katika ile shule ya kawaida. Sasa unajua mahali umempeleka, sasa yeye atakuwa juu, lakini unfortunately unakuta hajafanya vile ulikuwa unataka afanye. Bwana asifiwe sana. Na pengine ni kutokana na maumbile ya yule mtoto, hali yake ya kuelewa masomo inaweza ikawa na shida, lakini kwa sababu ni mtoto wako, itabidi tukaweze kuwa na hiyo tunda la subira. Bwana asifiwe sana. Kuna hiyo tunda la kuweza kuvumiliana na hali ile, na ndipo nimesema ni ya kwamba ni wakati jambo linaendelea, lakini kuna mahali linaumiza moyo wako, kuna mahali unasikia una majeraha. So niseme ya kwamba there are unintentional faults and failures that should not cause us to be impatient. Kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba hali zingine ambao zinatupata, nikapeana mfano wa mtoto aliye shuleni, there are issues that are unintentional, ya kwamba sio kupenda kwake, sio ya kwamba anafanya makusudi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kutofaulu vizuri kwake katika masomo labda sio kupenda kwake. Sasa inakubidi mtu wa Mungu ubebane na huyo mtoto vile vile, ujue kama ni maombi utaongezea na jinsi utaongea naye ukimtia moyo. Maana nimesema kwamba saa zingine mtu akiwa na expectations za juu, unaweza ukaongea maneno ya kujeruhi watu kwa sababu mtoto hajafaulu katika masomo. Na nimesema ya kwamba it is something that is unintentional, ni kitu ambao sio yeye amepanda. There are intentional faults and failures that should not cause us to be impatient. So mambo haya inapotokea yasisababishe tukakosa kuwa, acha nitumie jina imani, kuwa na imani ya kuweza kungojea, ya kuweza kustahimili na kubebana na huyo mtoto jinsi alivyo. Na ndipo ninakuja kwako nikwambia kwamba saa zingine kuna uwezekano ukanena maneno ya kujeruhi, ukanena maneno ya kuumiza. So it is up to you to be patient. Bwana asifiwe sana. Unaangalia yule mtoto na ukiona zile marks amekuja nazo, zile cheche unaachilia kwake, unamwambia hii kichwa yako sijui imejaa uji. Unajua saa nyingine unashikwa na ghadhabu, hii kichwa ni kama imejaa uji, nasikia sijui nichukue nyundo ni pasue pasue ikaweze kuingia masomo. Lakini kile tunasema ya kwamba hii vile ako, maybe it is by nature, ako jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. So itabidi uweze kubebana na yeye. So kuna mambo mengine tunakutana nayo, na ni vizuri elewe ya kwamba hii ni jambo ambalo limempata, sio jambo la sawa. Praise the name of the Lord. Unakuwa na mtu labda ndani ya nyumba, pengine ni mume wako au ni mke wako au labda ni mtoto katika nyumba yenu, na ukakuta ya kwamba yule mtoto ana shida ya masikio kusikia. Bwana asifiwe sana. So saa zingine unapomuongelesha, saa zingine unapomuita, yaani unamuongelesha, wewe unafikiria kwamba kumbe hata hasikii. Ndio sasa unakuja kushtuka ya kwamba huyu bwana hasikii. So katika maisha yao inafika unasikia, yani saa zingine unamuongelesha, wewe unafikiria kwamba anasikia, kumbe hasikii. Unasikia unashikwa na hasira. Kuna mtu ndani ya nyumba anakutana na mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Unasikia kushikwa na hasira, unasikia kwamba amekukwaza, but what I'm saying, it is something that is unintentional. So ni jambo ambalo limempata. Ninaongea juu ya high expectation, Ya kwamba saa zingine kuna mambo ulikuwa unatarajia lakini hayakuji hivyo. Unasikia kukerwa, unasikia kukwazika, huu ninamzungumzia na hata hasikii. Kumbe sio kupenda kwake, ni hali imempata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ni ya kwamba unaishi katika maisha ukiwa na patience, itakusaidia na kitu kinaubika ndani yako. So unakuwa tayari umetayarishika psychologically ya kwamba kuna uwezekano nikimwelezea asisikie, so niko tayari kumrudia mara ya pili. Tunaelewana mpaka hapo? Ili usije ukachukua nyundo ukagoga mtu ukaona kama yani hii masikio yako hii, sijui nichukue sindano nitoboe toboe uanze kusikia vizuri. Bwana asifiwe sana. But there are things that are not intentional, but they are very intentional. Bwana asifiwe sana. Sio makusudi, lakini imempa. So we have to bear with such situation. Praise the name of the Lord. So ninaongea kuhusu root cause for impatience. Hallelujah. But kile ninasema ni ya kwamba it is good to have patience. Amina. It is good to have patience. Na tunapoongea juu ya patience, ukiwa na hiyo patience itakusaidia kustahimili mambo kama hayo. And patience is born through love. Kuvumilia au kustahimili ni kitu ambao kinazaliwa kupitia upendo, kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 13 na mlango wa 13 na mstari wa 4. That is 1 Corinthians chapter 13 and verses number 4. Biblia inasema ya kwamba na upendo huvumilia. So upendo huvumilia, which means ya kwamba, so inamaanisha ya kwamba uvumilivu inazaliwa kupitia upendo. Amina. Na wale ambao wanajua kwamba ni wasomi wa Biblia, tunaelewa ya kwamba katika yale matunda 9 ambayo imetajwa pale katika kitabu cha Wagalatia, haya yote 9 ni ya kwamba baadaye yanaunganishwa yote pamoja na lote linakuwa ni tunda moja ambayo inaitwa upendo. So upendo ndio umezaa hayo mengine yote. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba upendo huvumilia. So patience is born through love, kama ilivyo katika hiyo sehemu ya maandiko ambayo nimesema. Praise the name of the Lord. Na niseme ya kwamba patience is something that grows and it is developed through tribulations. Ninasema ya kwamba patience is something that grows and it develops through tribulation. Patience au uvumilivu, kustahimili, ni kitu ambao huwa kinakuwa, kinakuzwa. So kwanza tumesema ya kwamba huwa kinazaliwa na upendo, alafu kinakuzwa na tribulations, kinakuzwa na mateso, kinakuzwa na mambo ambayo ni changamoto fulani. Amen. Kwa hivyo kuimarika kwako na kuwa na nguvu kwako katika patience au katika kuvumilia inategemea na vipindi ambavyo unavyopitishwa. Vipindi ambavyo ziko na changamoto nyingi. Zingine ni changamoto kule kazini, ni changamoto ya kifamilia, changamoto ya kiafya, changamoto sijui ya nini, kuna kesi upande huu, kuna mambo upande huu mwingine, na hii ndio inajenga mtu kuwa na hiyo patience. So nimesema ya kwamba it is born through love, but it is developed through tribulations. Bwana asifiwe sana. So na kwa sababu ni through tribulation, na kwa sababu hatutaki mambo hayo, tunatafuta shortcut. Hauwezi ukangojea. Biblia inasema ya kwamba ni wale watakaovumilia mpaka dakika ya mwisho, wao ndio watakaookoka. So kuna hali ya kuweza kungojea mpaka dakika ya mwisho. Praise the name of the Lord. Inasema ya kwamba hao ndio watakaookoka. Bwana asifiwe sana. Na Biblia katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 2, katika tafsiri ya NLT, that is New Living Translation, katika ule mstari inasema ya kwamba Be patient with each other, making allowance for others' fault because of your love. Kwa hivyo nimesema ya kwamba ni vizuri tukaweze kuwa na uvumilivu na watu wengine, making allowance for each other's fault, tukiwa na nafasi, mioyo yetu ikiwa na nafasi kwa sababu ya mapungufu ya watu wengine, kwa sababu ya madhaifu ya watu wengine ambao tunatembea nao. Nimesema labda kama vile mtu labda hasikii kwa haraka, hiyo ni udhaifu ambao wako nayo. Acha tusome, wacha nisome kabisa katika neno letu. Praise the name of the Lord. That is the book of Ephesians chapter number 4, verses number 2. Na nitasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa pili. Kwa unyenyekevu wote na upendo, mkiwa wavumilivu, mkishukuriana kwa upendo. So kuna hali ya kuwa na uvumilivu ili tukaweze kuchukuliana na watu, tukaweze kubeba watu, tukaweze kustahimili kutembea na watu, kando na ya kwamba ako na madhaifu, lakini hii tunashirikiana katika upendo. Amen. So upendo unahitajika ili patience ionekane. Na ndipo nimesema katika tafsiri ya NLT nasema ya kwamba be patient with each other, making allowance for each other's fault because of your love. Tuwe wavumilivu kwa sababu ya wengine, making allowance for each other's fault. Praise the name of the Lord, because of our love. Kuna hali ya sisi kuvumiliana moja na mwingine ili tusipoteze, that we may not lose patience but we remain being patient. Kwa hivyo uhusiano wako na watu unategemea sana hali yako ya kuvumilia, hali yako ya kuweza kustahimili. Utaweza kutembea na watu, mnaweza mkaenda mbali, mnaweza mkajenga ushirikiano wa karibu sana, kwa sababu wewe una hali ya kuelewa watu wengine. Ninaelewa udhaifu wa huyu mtu, na kwa sababu nimeelewa udhaifu wake, basi nitavumiliana na yeye, nitaweza kuchukuliana na yeye ili tukaweze kwenda mbali. So for any stable relationship it needs patience. Hallelujah. Na hata katika ndoa zetu hiyo inasaidia sana, mahali tunaposhirikiana, hata hapa kanisani, hata katika huduma, niseme ya kwamba if patience ceases, kama kuvumiliana na kustahimili kutaondoka, hatutaweza kwenda mbali. Kuna mambo hatutaweza kufanya kwa sababu tunaposhirikiana tunakuwa team ambao tunaweza tukaenda mbali. Mimi utaniinua upande huu na mimi nitakuinua upande huu, kwa sababu tumeelewana. Umeelewa madhaifu yangu na umekubali kuvumiliana na hayo madhaifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua ndio maana kuna wengine hata katika ndoa, wanapoingia kwenye ndoa wanawekana wazi na anaambia mwenzako, bwana, hii mimi niko hivi. Bwana asifiwe sana. Unajua mwingine alikuwa anasema kwamba vile alipooa wamekaa, akaja kushtuka huu mwanaume akilala vile anavyongorota, anangorota na hii kitu ikawa inamsinya sana, lakini ikabidi akubaliane na hiyo hali kwa sababu imemkuta. Na nile tunasema ya kwamba it is not intentional, sio jambo ambalo amekusudia, amejikuta kwa hivyo. Sasa atafanyaje? So itabidi ukubali kuvumiliana naye hivyo hivyo, umwambie Mungu nijalie neema nikaweze kuishi na huyu mpendwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili, another root cause for impatience is lack of faith. When we lack faith, hali ya kutokuwa na imani. Niseme hivi ya kwamba even when things are not working, let us keep holding firm on God's promises. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati mambo inakaa haikai jinsi ungetaka iwe, kuna mambo imeenda kombo, kuna mambo haijafikia, kuna mambo ambayo umekuwa ukimuomba Mungu na unaona haijatimia. Kile nasema asubuhi ya leo, hata wakati mambo hayaendi sawa, but let us keep firm on God's promises. Wacha tukaweze kumngojea Bwana na tuwe na subira na Mungu ili tumngojee afanye kwa wakati wake. Na nafikiri hii ndio jambo ambao ilisumbua Moses. Moses ameitwa na Mungu, na alipoitwa na Mungu ili apewe zile amri 10, na Biblia inasema ya kwamba na wenzake alipoacha huku chini wakiwa na kina Harun, wale wapendwa, Moses alipokawia kule, kwa sababu Mungu alitaka awe na kipindi na Musa ili ampe maagizo, lakini wapendwa waliokuwa huku chini na wamejua kwamba ni Mungu amemuita. Amen. Na watu hawa wameelewa hata Mungu vile amewatoa Misri, vile amegeuzana na Farao mpaka Farao amewaachilia, na sasa wamefika mahali hapa katika mlima wa Sinai. Na Musa alipokawia, hawa watu hawakuweza kuwa na patience ya kutosha. Ni watu ambao walipungukiwa na imani ndani ya Mungu, hawangeweza kumngojea Mungu ambaye ameitana, kwa sababu kama aliwatoa kule, hata hapa wamefika, wangetakiwa jua kwamba huu ni Mungu. So hata safari iliyo mbele yetu, Mungu aliyetutoa Misri, tuna imani na yeye ya kwamba atatufikisha mpaka tufike katika nchi ya ahadi. Lakini kwao hawakuweza kungojea. Na ninaomba mchana wa leo kuwe na mtu ambaye atajengeka imani. Mimi nitakuwa na subira nikigojea ahadi za Mungu, nikiamini ya kwamba Mungu siku moja ataniondoa kwenye hili janga, siku moja Mungu atanikumbuka, siku moja kuna kitu Mungu atanifanyia, siku moja Mungu ataniondoa kwenye hii vita, siku moja Mungu ataniangazia nuru yake, Mungu ataniangazia neema yake, na najua kwamba nitatoka. So nina imani kwa Mungu kando na yale ninayoyapitia. Mungu nipe moyo wa kuweza kustahimili, kwa sababu najua kwamba Mungu atakuja. Praise the name of the Lord. Lakini hawa hawakuweza kungojea. Ndio maana waliamua wao, wakakaa kikao, wakajadili na kuona ya kwamba hata sisi mahali tumefika tunaweza tukajiinulia Mungu wetu. Na watu wale wakapanga njama, na ndipo Harun akapewa awe kiongozi ya kwamba tutengenezee, naye akawaitisha hizo vitu vya kutengeneza, vyote vikayeyushwa, na wakainua ndama ya ng'ombe, na wakasema ya kwamba huu ndiye Mungu. Tena wanasema huu ndiye ametutoa huko Misri. So wanajua sio Mungu ambaye ni Jehova Mungu ishie milele, ni watu waliokosa kustahimili, hawakuwa na wakati wa kugojea. But it is good to wait upon the Lord. The Bible says, those who wait upon the Lord, they shall renew their strength. They shall mount up with wings that like eagles. Watu hawa watatembea na hawatazimia, watakimbia na hawatachoka. Bwana asifiwe sana. Wale wamejua kumngojea Mungu, wale ambao wako na subira. Lakini wapendwa, hawa hawakuweza kuwa na subira, na wakatengeneza ndama na wakasababisha ghadhabu ikainuka. So kuna watu ambao huwa hawana wakati. Ndipo nakuta mfalme Sauli. Mfalme Sauli anachukua nafasi ya nabii wa Mungu Samueli. Wako na vita, wana wa Israeli, kuna vita imeinuka kati yao na maadui zao. Na kawaida ilikuwa kama ni vita, basi nabii wa Mungu Samueli ilikuwa afanye ibada, labda kuchinjwe mbuzi, ibada ifanywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wainue ibada mbele za Mungu, na wanapoinua ile ibada mbele za Mungu, ili Mungu awapatie njia ya kuweza kupigana ile vita, au wamuhusishe Mungu katika ile vita. Na hiyo ilikuwa ni nafasi ya nabii. Lakini Samueli kwa sababu alikawia kufika, Biblia inasema ya kwamba naye Sauli akachukua nafasi hiyo na akaanza kufanya ibada na kuongoza ibada. Yeye hakuwa na hiyo neema ya kufanya hiyo. Na Biblia inasema ya kwamba hata Sauli alipokuja, Samueli alipokuja akakuta kile ambao kimeendelea. Na ndipo anamwambia kwamba sasa ufalme wako umeingia, umefika mwisho. Bwana asifiwe sana. Yaani after wewe hakuna mtu katika familia yako atakayeingia katika uongozi.
Kwa sababu ya jambo moja alifanya, hakuweza kusubiri. Mara nyingi tumekosa hiyo subira, na saa ingine tunajikuta mahali pabaya, tunasababisha Mungu anatuondokea, tunatembea peke yetu, kwa sababu kuna mahali ulikosa kuelewa ya kwamba hapa inastahili, kweli imekuja, but I have to bear with this situation. So nimesema ya kwamba lack of faith ni moja ambayo inachangia kutokuwa na subira. Hallelujah. So ninasema ya kwamba unapoona jambo, wacha imani yako inuke, so that you don't see failure but you see success. And it is my prayer, Mungu akuinue hata katikati ya majanga. Don't see failure, kwa sababu unapoona anguko kuna uwezekano wewe kukimbia. Amen. Kuna uwezekano wewe ukaingia kwa mambo ambayo sio ya sawa, lakini ukiona success, but this needs men of faith in God. Hallelujah. Watu ambao hawatajifungulia milango, lakini wanangojea Mungu afungulie mlango. Na nirudie hii statement ambayo nilisema on Thursday in the book of 1 Corinthians chapter 10 and verses number 13. Ni ya kwamba Mungu anasema ya kwamba jaribu halikuwapata isipokuwa tu jaribu la kawaida, na kama liliwapata ambao ni la kawaida, Biblia inasema ya kwamba lakini Mungu ni mwaminifu, hataacha ujaribiwe kupita lile uwezavyo. Bwana asifiwe sana. Mungu hataruhusu ujaribiwe kupita uwezo wake. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu hata katikati ya hilo. Mungu wetu ni mwaminifu. So do not see failure, but see success. Ona Mungu ndani ya hilo janga, huo mlima ambao unauona mkubwa, anza kuona Mungu ndani ya huo mlima. Kuna jambo la kiungu ambao limefichika kwenye hilo tatizo unaloliona. Kuna mambo Mungu anataka kukuimarisha. Kuna mambo Mungu anataka kupima ndani yako. How patient are you? Unaweza kustahimili katika hali hii? Unaweza kustahimili kuenenda na hii gari ambayo iko na misukosuko mingi, iko na kasoro kasoro nyingi, lakini Bwana najua kwamba, lakini mwisho wa siku baada ya kuona uvumilivu wako kuna malipo. So ndipo anasema ya kwamba pale nimesema kitabu cha Wakorintho ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, na akiona hili jambo linapita uwezo wako. Amen. Mungu anasema ya kwamba lakini mimi Mungu nitakufungulia njia ya kutoka. So in the midst of any confusion, that tribulation, that challenge, but with God there is a door somewhere. Unaweza wewe usione huo mlango, lakini tunapokuwa na imani ndani ya Mungu, hautakimbia kwa mganga, hautakimbia kwa mchawi, hautaanza kutafuta namna zingine za kujisaidia, but you will focus on God. Bwana asifiwe sana. Let us not lose patience easily. Sio mtu wa kukata tamaa haraka haraka, kuwa gagari, kuwa manoko, kuwa na imani ambao ni firm. Amen. Wagalatia 6:9. Biblia inasema hivi ya kwamba Wagalatia 6:9, let not get tired of doing good. At just the right time we will reap a harvest of blessing if we do not give up. Hallelujah. Kwa hivyo anasema ya kwamba tusichoke kutenda mema. Sisi tuwe na imani ya kutenda mema hata wakati mambo inakaa haiko vizuri. At just the right time, maana itakapofika wakati uliokubalika, wakati ulio sawa, you will reap a harvest of blessing if we do not give up. Ya kwamba tutapokea baraka kama hatutakata tamaa. Mimi nasema ya kwamba usiwe mtu wa kukataa tamaa haraka. Amen. But nakuombea imani yako iinuke katika jina la Yesu Kristo. Na la tatu nimeita pride. Another cause root for impatience is pride. Pride is the opposite of humility.
Kiburi ni hali ya kukosa unyenyekevu. A humble person, humble people are patient toward God and patient toward others. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ana uwezo wa kustahimili, wa kuwa na kuvumilia mambo ya Mungu na hata mambo ya watu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninaamini katika Biblia na hasa katika kitabu cha Methali imeongea sana, na sehemu zingine nyingi zimeongea sana kuhusu kiburi. Kiburi ni ile hali ya kujiinua, ni hali ya kujipiga kifua, ni mtu ambaye hawezi fundishika, ni mtu ambaye hawezi elezeka, ni mtu ambaye hawezi akarekebishika, ni mtu ambaye hawezi akakemewa. Yaani ni mtu ambaye huwa amejijaza na anajua kwamba yeye anajua mambo yote. Kwa hivyo hali ya yeye kushuka chini huwaga ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Lakini niko hapa niseme ya kwamba tunapokuwa watu ambao ni humble, kuna uwezekano mkubwa tukaweza kuvumiliana na watu when we are humble. But with the pride hawezi ukavumiliana na watu. Amen. Kwa sababu ukiangalia watu sijui unawaona kama nini. Na nikasema ya kwamba patience inasababisha, it strengthens our healthy relationship with others. Inatusaidia kuweza na hiyo hali ya kushirikiana na watu kwa undani na kwa nguvu sana. Lakini mtu mwenye kiburi kuna level hawezagi kufika. Na hivyo ninaongea mchana wa leo ya kwamba let us have patience. Bwana asifiwe sana. Tusikubali kiburi kiingie kikasababisha tukakosa kuwa na hali ya kuvumiliana katika jina la Yesu Kristo. Na katika pale nilikuwa nimesoma, siache nisome tena pale pale katika kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa kwanza na wa pili, nisome hivi. Basi mimi niliye mfungwa wa Bwana na wasihi mwenende kama inavyostahili wito mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote. Amina. So anasema kuna wito ambao tumeitiwa, na ili tukaweze kufaulu katika huu wito ni lazima tuwe wanyenyekevu na tuwe na upole na tukiwa na uvumilivu, mukishukuliana kwa upendo. So mtu huyu anastahili, ili kwa sababu ya mwito ambao umeitiwa, hali ya wewe kushirikiana na watu ukaweza kufanikiwa, ni vizuri ukaweza kuwa jambo moja, kuwa na unyenyekevu na upole, na tukiwa na uvumilivu, tukishirikiana na watu kwa upendo mwingi. Huyu ni mtu ambaye ana roho ya uvumilivu, lakini kiburi kinatuondoa katika mambo haya. Nitumie statement ya kwamba every strong and firm relationship is as a result of patiently bearing with one another. Kwa hivyo nasema ya kwamba every strong and firm relationship, uhusiano mzuri na wa kipekee ni matokeo baada ya kuwa mvumilivu na kushughulikiana na wale watu wengine. Ni vizuri wapendwa, tujue jinsi ya kushughulikiana na watu wengine, kubebana na watu wengine, kuingiana na watu wengine. Usione ukiona watu wale wengine ni kama hawa hawana akili. Ukiona Mungu amekuinua kidogo, unamuinua Mungu. Na niseme yewe ya kwamba siri ya Mungu kukuinua zaidi ni wakati utakapokubali kuendelea na kushuka chini. Yaani unakubali kuwa mnyenyekevu zaidi. Maana Mungu anaheshimu unyenyekevu.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wafilipi ya kwamba na Yesu akaacha utukufu wake na akaja na akavaa sura ya hii mwili wetu. Na Biblia inasema ya kwamba akanyenyekea mpaka mauti, na kwa sababu ya kunyenyekea huko naye Mungu akamuinua, na kumuinua kwake kwamba kuna jina alimpatia. Na naamini ya kwamba katika kunyenyekea kwako itakufungulia njia ya Mungu kukuinua na kukupatia jina. Yaweza kuwa ndani ya huu mji hauna jina, yaweza kuwa ndani ya huu mji hautambulikani, lakini through humility nataka nikuhakikishia kwamba Mungu atakuinua, Mungu atakupatia jina. Maana Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamuinua na akampa jina lipitao majina yote, nalo hilo jina ni la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kwa hilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, just because of being humble. Njia ya kugusa Mungu, let us be humble. Unapoona Mungu ameanza kukuinua, ni ombi yangu ya kwamba ukubali kushuka chini. Tutapimaje unyenyekevu wako na kushuka chini? Ni jinsi unavyochukuliana na watu. Amen. Ni jinsi unavyochukuliana na watu. Waangalie watu kaona ni watu ambao hawana akili. Waangalie watu kaona hawa hakuna kitu wanaweza wakaniambia. Shukuru Mungu kwa hiyo nafasi amekupatia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu ana uwezo wa kuondoa. Amen. Nisome Biblia katika kitabu cha 1 Peter chapter 5 and verses 5. Petero wa kwanza, kwa ndio kifungu cha mwisho, Petero wa kwanza 5 na mstari wa 5. Sijui kama kuna mtu amefika hapo kwa Biblia yetu ya Kiswahili. 1 Peter chapter 5 and verses number 5. Biblia inasemaje? Inasema, in the same way you who are younger, you must accept the authority of elders. Na part B inasema, na ndio ninataka, inasema ya kwamba and all of you dress yourselves in humility. Na nyinyi nyote muvae vazi la unyenyekevu as you relate to one another. Amen. Sisi zote tukaweze kuvaa vazi la unyenyekevu ili tukaweze kuingiliana na watu wengine, ili tukaweze kushirikiana na watu wengine. Kwa sababu gani? Maana Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwajalia neema wale ambao ni wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. So inasema ya kwamba and all of you dress yourself in humility as you relate to one another, for God opposes the proud but gives grace to those who are humble. Bwana Yesu asifiwe sana. So naamini ya kwamba maandiko yako wazi na inasema hali yetu ya kushirikiana na watu, hali yetu ya kukubaliana na watu na kuinuana ni ya muhimu sana. Na ndipo anasema ya kwamba yeye hupinga watu ambao wanakuwa na kiburi. Nimesema hivi, vivyo hivyo ninyi mlio vijana watiini wazee. Labda aliona ya kwamba kuna vijana wameshikwa na kiburi, wakiona wazee hata hawawezi wakasimama, hata wakaondoka kwa njia, na wanaendelea na matani ile walikuwa na. Lakini part B inasema kwamba ninyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. We need God's grace. So the only way to capture God's grace, here there is a secret. Be humble. Ukia jirani yako mwambie be humble. Be humble. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema ya kwamba Mungu hupinga, anapinga mtu mwenye kiburi. Na katika somo letu ambao tunasoma, tunaongea juu ya being impatient. So kiburi, pride, when you become proud, kuna hiyo hali ya kushukia watu, hali ya kudharau watu, hali ya kupuuza watu, inasababisha sasa wewe kwa sababu ya kiburi Hauwezi ukashukuliana na watu, hauwezi ukabebana na watu. Wewe unakuwa special kuliko wale wengine. Lakini vizuri pia uangalia kwamba na Mungu amenitoa wapi. Unajua saa zingine when you flash back kule Mungu amekutoa, kiburi kinashuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni vizuri saa zingine tuna flash back, na ukianza kuhesabu kule Mungu amekutoa, unamwambia Mungu, mimi ninashuka ili wewe uinuliwe katika maisha yangu. Hallelujah. Because when you go down, God will lift you. But when you lift yourself, God will drop you. Mungu atakuporomosha. Mungu atakuweka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. So mchana wa leo ninaomba haya mambo matatu ambayo tumejifunza yakaweze kuwa na nafasi katika moyo wako. So nimesema kwamba jambo ambalo linasababisha tunakosa kuwa na hali ya kustahimili is when we have that we call over expectation. Unapokuwa na matarajio makubwa. Amen. So ni vizuri kuwa na kiasi. Amen. Na ndipo nimesema kwa saa ingine labda umetangazia watu, mimi ni siku kidogo tu mnaniona hapa. Sasa umejiinua. Sasa baada ya muda watu bado wanakuona mtaani. Sasa wakikuona pale mtaani unashindwa how will you express yourself, kwa sababu wewe ulijiinua, yani wanasemaje, ulivuka daraja kabla hujafika mahali daraja iko. That is over expectation. You cross the bridge before you reach where the bridge is. So naomba ya kwamba usishikwe na hiyo, kwa sababu tunapokuwa na bado uko ng'ambo hii na wewe uliongea kama uko katika ng'ambo ile. Bwana, ni vizuri, it's good to have expectation, lakini usifanye kama wewe tayari alafu tunakuona humuhumu huku mtaani. Bwana asifiwe sana. So una uwezekano ya kuanza kuongea uongo uongo, au unaongea maneno makali makali. Unajua kuna ile unaongea hata mtu anaogopa kukuuliza swali kwa sababu kuna jinsi ulijibu mwingine na huyo mwingine akaambia mtu vile ulivyomjibu. So akikutana na wewe anaona. Bwana asifiwe sana. Over expectation inasababisha tunakosa hiyo patient. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nikasema ya kwamba ya pili ya kwamba lack of faith. It's good for us to have faith, firm faith in God, and also let us be humble. Na Bwana awabariki sana. Naomba tusimame. Let us be on our feet, please. Hallelujah. So, hallelujah. Amen. Baba, tunakushukuru na tunakuheshimu kwa yale umetenda katika maisha yetu. Tunaomba Bwana, kama ulivyo Mungu ambaye wewe ni mvumilivu, umetuvumilia sisi katika mambo mengi, tujalie hii neema ya kuweza kuwa na uvumilivu katika jina la Yesu Kristo. Let us not run out of patience, O dear Lord, but help us, my Father, to be patient. Tunakataa na kila roho ya impatient katika jina la Yesu Kristo. Bwana utukuze, tukainuliwe katika imani, imani yetu ikaweze kuwa thabiti katika jina la Yesu Kristo. Baba, pia tunaomba tuondolee kila roho ya kiburi, tupatie roho ya unyenyekevu, maana katika neno lako katika First Peter mlango wa 5 na mstari wa 5, Bwana umetuelezea ya kwamba wewe huwapinga wenye kiburi na hata huwainua wale ambao ni wanyenyekevu. Baba, naomba ya kwamba ukatusaidie tukaweze kuwa na unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba hata katika matarajio yetu, let us not be over expectant, O dear Lord, but God, let us have the spirit of self-control, tukaweze kuwa na hali ya kuwa na kiasi ya kuweza kujizuia katika jina la Yesu Kristo. Tembea pamoja nasi, tujaze na nguvu zako kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Bwana atubariki sana.